Sasa kwa nini nasema nimeshangazwa na kwa nini CAG anataja jina langu ama cheo changu kwenye majukumu ambayo sio ya waziri. Hili ni jambo ambalo lingepaswa kama hata watendaji wa chini ya CAG walifanya haya mambo, angepaswa yeye kuyaona na kurekebisha, kwa sababu hapa alipaswa kutajwa katibu mkuu na wala sio waziri. Na kwa msingi huo kuna kila sababu ambayo inanifanya mimi niamini kwamba kulikuwa na targeted attack, kulikuwa kuna shambulizi lililopangwa dhidi yangu kwa lengo la mahususi la kunichafua na kuniangusha kisiasa. Na kwa sababu sasa ambaye alipaswa kutajwa kwamba ndio haya yangepaswa kuwa majukumu yake hakutajwa, ninalazimika kuamini kwa kutumia logic tu kwamba aliyekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Profesa Adolf Mkenda ndiye aliye orchestrate haya mambo yote ya mimi kuchafuliwa. Na kama mnakumbuka, Rais Magufuli mwaka 2019 mwezi Januari tarehe 31 18 kuamkia tarehe 1 mwezi Januari 2019 alisema kuna mgogoro kati ya waziri wa maliasili na katibu mkuu wake wakati akifanya ziara yake ya mapumziko kule Rubondo jirani na kijijini kwao. Na alisema sasa aliyokuwa katibu mkuu ndio huyo Profesa Adolf Mkenda ambaye alikuwa akidharau maelekezo ya waziri wake. Haya ni maneno aliyosema rais mwenyewe wakati anazungumza kule. Lakini baada ya pale yeye huyu ndio alienda kulalamika kuhusu haya mambo. Kila siku anapenyeza mambo kwenda kwa rais, anapeleka madokumenti, anapeleka mambo ya wizarani, anaenda kusingizia. Ikafikia hatua rais akaniita mimi kunieleza kwamba mbona katibu mkuu wako analeta hizi taarifa sana, mna mgogoro gani huko wizarani? Nikamwambia huyu ni mvivu, hataki kufanya kazi na muda wote anasafiri kwenda Moshi kwa ajili ya kufanya kampeni zake za uchaguzi, anataka kwenda kugombea ubunge. Kwa hivyo amekuwa bize na jimbo na kila siku hapa wizarani wanakaimu watu wengine wala sio yeye. Nikamwelezea na niliandika barua. Na katika ile barua, manake baada ya kumweleza niliona barua ninayo hii hapa, nitawakabidhi, mtaisoma. Hii barua niliikabidhi na nikaeleza mambo yote niliyoyafanya kwenye wizara, na nikamuomba Mheshimiwa Rais aamue pengine kunipumzisha mimi ili katibu mkuu awe salama na wizara iwe salama, kwa sababu mimi nilikuwa nashindwa kufanya kazi na huyu mtu. Na kabla ya hapo niliomba ushauri kwa waziri mkuu hapa hapa bungeni pale kwenye ofisi yake. Nikaomba ushauri kwamba katibu mkuu wangu ana changamoto 1, 2, 3, nikaelezea. Na katika hizo changamoto mojawapo ilikuwa ni hiyo kwamba katibu mkuu hakai ofisini, kila siku yuko safari, na akirudi yeye ni kuanzisha mashambulizi dhidi ya maamuzi ambayo aidha waziri kaelekeza ama wenzake wameyafanya kwa niaba yake wakati yeye akiwa hayupo. Kwa hiyo ni kama wizara ilikuwa inasinzia hivi, haiwezi kusonga mbele. Kwa hiyo kasi tuliyokuwa nayo na katibu mkuu aliyetangulia kabla yake ikawa inatoweka, mambo yakawa hayaendi wizarani. Mimi nikaona kwamba wizara inapata changamoto ya kusonga mbele. Sasa ninafanyaje? Nikasema basi nimueleze mamlaka ya uteuzi ambaye ni Mheshimiwa Rais anateua waziri, Mheshimiwa Rais anateua katibu mkuu. Kwa hivyo nikaona nimueleze ili sasa yeye aweze kuamua. Nikaandika hii barua ina kurasa 5. Lakini barua hii haikujibiwa. Nilipoona barua hii haijibiwi, niliamua kuandika barua nyingine kuomba kujiuzuru mimi mwenyewe nafasi yangu ya uwaziri. Nikasema imefika mahala naona shughuli haziendi hapa wizarani, na kwa kuwa shughuli haziendi ipasavyo hapa wizarani, basi mimi ninaomba niondolewe ili aletwe mtu ambaye ataweza kufanya kazi na huyu katibu mkuu. Kwa hivyo ilipofikia hatua hiyo ndio tukaitwa kwenda kupatanishwa kwenye kikao na katibu mkuu kiongozi. Kikao kilihudhuriwa, bahati mbaya katibu mkuu kiongozi leo hii ni marehemu. Kikao hicho kilihudhuriwa na katibu mkuu ofisi ya Rais Utumishi, pia kilihudhuriwa na mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa na huyo Profesa Mkenda na mimi binafsi. Katika kile kikao hakukuzungumzwa jambo lingine lolote lile zaidi ya tuhuma hizi ambazo zinaonekana kwenye ripoti ya CAG kwamba mimi nilielekeza moja kwa moja watu wa Ngorongoro, watu wa TFS, watu wa TANAPA watoe pesa kwenda kufanya shughuli mbalimbali. Sasa haiwezekani tuhuma alizozisema Profesa Mkenda kwenye kikao hicho ndio zikawe zile zile ambazo zimeandikwa kwenye ripoti ya CAG. Na hata CAG alipoandika mwaka 2019 nilipomuona na kumuelezea taarifa mbadala, ambapo maelezo yangu yako hapa. Yako hapa maelezo yangu. Ni document ya siri, sina hakika kama nitaruhusiwa kuwapa, lakini maelezo yangu yako hapa. Nikaeleza nikifafanua kifungu kwa kifungu jinsi walivyoandika, nikitarajia kwamba atakapofanya marekebisho na atakapotoa ripoti yake ya mwisho ambayo ilitoka mwaka jana sasa angerekebisha, lakini hakuna kilichorekebishwa. Matokeo yake ripoti imebaki kuwa ile ile na maelezo ni yale yale ambayo Profesa Mkenda aliyatoa, aliyapeleka kwa njia ya siri kwa Mheshimiwa Rais kwa lengo la kunimaliza kisiasa, lakini pia ndiyo maelezo aliyoyatoa kwenye kikao ambacho tulienda kufanya chini ya wenyekiti wa Katibu Mkuu Kiongozi hayati Engineer John Kijazi. Kwa hivyo ninalazimika kuamini hata CAG pamoja na mapungufu yanayojionyesha ya kitaratibu kwenye ripoti aliyoitoa, alifanya kazi kwa maelekezo na sio kwamba hakuwa anajua kwamba waziri hahusiki kutoa mikataba, waziri hahusiki kutoa tenda, kwamba nani apewe zabuni ya kufanya matangazo, nani apewe zabuni ya promotion, waziri hahusiki. Sio kwamba hakuambiwa kwamba wakati tamasha la urithi linafanyika mimi nilikuwa nimelazwa hospitali. Hapana, aliambiwa, lakini kwa nini hakurekebisha vitabu vyake? Na mwisho wa siku, siku anasoma taarifa yake hapa bungeni, akanitaja na kunishambulia kwa jina, sio tu kwa nafasi yangu kama waziri, kwa sababu waziri ni waziri tu, lakini ukisema Hamisi Kigwangala maana yake unamlenga yule mtu, unamtuhumu moja kwa moja yeye binafsi, ukimtenganisha na majukumu yake ya kisiasa kama waziri kwenye wizara husika. Kwa hivyo leo nimeona niwaeleze kwamba nimeshambuliwa kwa muda mrefu na nilinyamaza, lakini sasa sintonyamaza, na kwa utangulizi ninaeleza hayo. Mifano mingine ni kwa mfano tulifanya ziara ya kupanda mlima Kilimanjaro na wasanii zaidi ya 269 na watu maarufu wakiwemo wabunge, mabalozi, na tukapanda. Gharama ambayo serikali ililipa kutoka kwenye taasisi ya TANAPA na taasisi ya Ngorongoro ilifika milioni 171. Na hii ni gharama ndogo sana ukilinganisha gharama ya kupandisha mtalii mmoja kwenye mlima ya shilingi milioni 2 ambao ndio standard, kwamba Mtanzania akitaka kupanda mlima atalipa shilingi milioni 2 gharama atakayoinkaa kwa ajili ya kupanda mlima. Sasa ukichukua watu 269 zidisha mara milioni 2 unapata zaidi ya shilingi milioni 540 na 38 hivi. Ukipata milioni 538 zilizotumika ni milioni 171. Maana yake ni kwamba hapa tulipanda mlima kwa gharama za chini mno, kwa gharama ambazo hazipo. Na maana yake ni kwamba tulipanda kwa ufadhili wa taasisi nyingi mbalimbali na hazikuwa hizi taasisi mbili tu ambazo ziko chini ya wizara. Lakini CAG anasema kwamba hii ziara hii waziri Dr. Hamisi Kigwangala alishinikiza Ngorongoro watoe milioni 114 na TANAPA watoe milioni 57.5 kinyume cha taratibu. Swali moja la kujiuliza, inawezekanaje waziri ambaye sio afisa masuuli kuwaelekeza taasisi ambayo ina afisa masuuli watoe pesa na wakatoa pesa? Wewe unaweza ukatoa pesa kwenye akaunti ya serikali kwa maelekezo ya mtu ambaye sio sahihi. Ni jambo ambalo halipo kwenye utumishi wa umma, unless useme hawa watendaji hawajui wanachokifanya. Kwa hivyo ni lazima taratibu sahihi zilifuatwa. Lakini kwa nini anatajwa Dr. Hamisi Kigwangala kwamba ndio ameshinikiza hizi pesa ziende? Niliwashinikiza kwa kutumia silaha gani? Nilitumia mtutu ama nilimfokea mtu ama nilimwandikia mtu barua? Hapana. Mkimpata CAG mnaweza mkamuuliza awaoneshe mashinikizo ambayo anayataja kwenye ripoti yake ukurasa wa 257 kwenye kifungu cha 13.2.2, ana ushahidi gani wa hayo maelezo?